Asante rafiki kwa kuendelea kutufuatilia Kijumbe Brand. Asante sana. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe na kubonyeza pia hapo alama kengele ili uwe unapata notification katika mikasa ambayo inakuwa inawekwa hapa Kijumbe Brand TV. Ni kitu kirahisi tu. Kabla hujaendelea mbele kusikiliza mkasa huu, unaweza ukasubscribe hapo chini, alafu kisha uwe ukipata notification, uwe mmoja wa watu ambao unakuwa unapata taarifa za simulizi hizi ambazo zinakuwa zinawekwa hapa Kijumbe Brand TV. Lakini vile vile unaweza ukatufollow pale Instagram kwa jina la Kijumbe Brand, alafu mambo mengine yakawa mazuri zaidi, ukaendelea kutufuatilia kwa ukaribu na usahihi zaidi. Mimi naitwa Kijumbe Brand na tunaendelea na mkasa wa ndugu yetu.
Tulikwisha fahamu Tina safari yake kule ambapo alikuwa anaenda na mume wake kipindi cha mwanzo, kila alipofika na wakapewa masharti na yote kwa yote, mwisho wa siku, lakini mume wake alifariki dunia. Tina anasema sasa siku zile ambazo ametakiwa siku 3 zile zimepita na pesa zile alizozikuta, anasema pia bado yupo katika kilio, bado yupo kwenye msiba, ingawa ameshazika, lakini anafikiria sasa ile siku iliyofuatia ndio siku ambayo ameenda kwa mtaalamu, kwa yule bibi na kumwelezea. Lakini bibi amempa masharti, kamwambia katumie hizo pesa ndani ya siku 15 basi ziwe zimeshaisha. Tina anasema ili jibu hata wewe ukilipata ungeweza kushangaa, kwa sababu pesa nazozungumzia mimi ni nyingi. Ni pesa ambazo nimekuta kwenye kisalfeti, pesa nyingi. Sasa bibi anasema nizitumie ndani ya siku 15, na ni fedha ambazo sitakiwi nibakize, yani ziishe zote. Alafu siku ya 16 nirudi tena akanipe maelekezo. Lakini bado mimi moyo wangu ulikuwa unawaka moto, yani unawaka moto kwa furaha, yani ni pesa naziona nyingi. Unajua, kwa mtu ambaye upo maisha ya chini kidogo kiuchumi, unapopata pesa nyingi hata kama una malengo fulani, kwa haraka haraka mimi nilichanganikiwa. Yes, nilichanganikiwa kwa sababu ni fedha nyingi sana, nyingi sana. Alafu siku nimepewa chache za kutumia. Nikawaza nifanye nini? Ndipo nikaamua kurudi nyumbani, na baada ya kufuata yale maelekezo, bibi akaniambia mimi sizungumzi kingine chochote, hicho tu, katumie pesa siku 15 ziishe. Hizo pesa ziishe zote. Mimi nikarudi nikaanza kufikiria nianze na nini, kwa sababu mimi ndio nina mahitaji mengi sana. Hata bibi aliniambia naenda kuwa mfanyabiashara mkubwa sana, naenda kuwa mkulima mkubwa sana, kama nikiendelea kuyafatisha yale ambayo nitakuwa na ananielekeza. Lakini kikubwa alichonisi, nijifunze kuwa na siri, nijifunze kuyaishi haya maisha na kuwa na siri. Kwa namna moja ama nyingine, nawaza jamii itanionaje? Unajua nimetoka kumzika mume wangu, mara nabadilisha maisha kwa kasi, jamii itanifikiriaje? Sikumwambia ukweli wangu wote, lakini nilienda kwa ule jirani ambaye yeye ndo alituelekeza kule, kwa sababu ndo mtu ambaye naona naweza kashia naye, kwa sababu yeye ndo alitupeleka kule. Nikaenda kumwambia, unajua nimeshazika mume wangu, sasa kuna kitu nataka nifanye, lakini sijui watu watanichukuliaje. Nakumbuka huyu baba akaniambia, mimi nishajua. Nishajua. Yaani mimi nashtuka kila napotaka kumueleza, huwa yeye ananiambia nimeshajua. Nikamwambia umejua nini? Akaniambia nimeshajua unachotaka kusema. Lakini nikwambie kitu, njia unazopita wewe, mimi ndo hizo hizo nimepita. Sasa nikufundishe kitu. Fanya kama ulivyoelekezwa. Fanya kama ulivyoelekezwa. Ukikosea hata kidogo, unajua haya mambo hayanaga bahati mbaya, eh? Unaelewa Tina? Haya mambo hayana bahati mbaya. Ukikosea hata kidogo, unaweza ukamfuata mume wako alipo. Jitahidi sana kufanya haya mambo pasipo kuangalia mtu anasema nini. Na hata wakisema watakuwa wanahisi tu, watakuwa wanafikiria tu, lakini ukweli wote unao wewe. Hawatakaa wajue ukweli wote. Kama mimi unavyoona, Nimeshanunua matrekta. Watu wanajua mimi na matrekta 6, lakini na mengine karibia 18 yapo huko yanafanya kazi. Hakuna anayejua ukweli wangu. Hata mimi pia mlifutaka mafanikio, si nilikwambia siri, nimewaambia nyie tu. Hakuna atakayejua wala usijali. Basi kauli hii mimi Tina ilinipa nguvu, ilinipa ujasiri. Nikarudi kule chumbani, nikachukua pesa, ruti za mjini zikaanza, safari za mjini zikaanza. Nikaleta mafundi. Unajua mimi na mume wangu tulikuwa tunaishi katika kinyumba cha udongo hiki ambacho tulikuwa tunaishi sisi. Sasa tuna eneo ambalo tulikuwa nalo, tulikuwa tunalima. Sasa mimi nikafikiria badala ya kulima acha nijenge nyumba kubwa tu, alafu hii ya udongo nije niibomoe. Basi mimi nikaanza kuleta mafundi. Unajua hichi kiasi cha pesa ni kikubwa. Kwa haraka haraka ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Sijui hata nisemeje. Lakini nilianza kujenga nyumba. Nikizungumzia kujenga nyumba, natoa pesa, lakini pesa yani haionyeshi kupungua kwa kasi. Watu wakaanza kushangaa. Vipi? Yani baada ya matatizo, baada ya msiba, tunaona nyumba. Nini kinachoendelea? Watu unasikia minong'ono huko ukipita, si unajua tena mtaani minong'ono huwa inakuwepo, lakini mimi sikuogopa, nilizidi kufanya mambo. Nilijenga nyumba. Baada ya hapo nikaenda kuleta bati. Tena niliweka bati za kisasa kuliko bati za yule jirani yangu. Nikaweka bati nzuri sana. Nikatoka hapo, bado kiasi cha pesa bado kipo. Nikafikiria nifanye nini. Jirani yangu akanishauri, akaniambia sasa nunua gari. Nunua gari. Nikamwambia gari sasa si ndo kabisa wakasema nishakwambia usisikilize watu wanasema nini. Nimekwambia Tina, nunua gari na usinunue moja. Moja lije huku, lingine weka mjini watu wafanye kazi. Tafuta mfumo, kama ukipata Costa liingie barabarani, lingine lije huku. Bila hivyo hutomaliza hizo pesa, ni nyingi sana. Nakumbuka siku zikawa zimeshapita, siku hii siku ni ya 7, bado pesa zipo zinapungua, lakini bado kutokana na siku nilizopewa ziwe zimeisha, naona mbona bado pesa ipo. Ndipo nikaamua sasa niweke watu sasa tulime, kwa sababu eneo ambalo tulikuwa tunalima nimejenga nyumba kubwa sana, kwa hiyo ilibidi nikodishe eneo lingine sasa nilime sasa. Baada ya hapo nakumbuka bado pesa zikawa zimebaki. Sasa safari za mjini, nikafika mjini, nikasema pana nunua kila kitu ambacho mimi sina, kama ni nguo, kama ni nini, kama ni vyakula, kama ni nini, nilinunua vitu vingi sana. Lakini katika yote, huku ni kijijini, nilijitahidi kweli kufanya jitihada mpaka za kuvuta umeme. Yes. Kwa hiyo nyumba yangu mimi nikaweka umeme. Nikizungumza umeme kwa huku kijijini, kuna maeneo machache sana yalikuwa yashapata umeme, lakini huku kwetu bado ilikuwa panahitajika nguzo kadhaa, yani nguzo zinahitajika hapa ni ili umeme utufikie. Kwa hiyo pana umbali. Lakini mimi nilipambana nyumba yangu mpaka nikahakikisha nyumba yangu niliyojenga inawaka taa. Ni kijijini huku. Huku ni kusini tupo. Baada ya hapo nikaona zimebaki siku 3. Hapo kweli nikaona kiasi cha pesa sasa kimeshapungua. Na karibia kumaliza. Kazi ni ngumu, ni ngumu. Unajua nimetumia pesa kwa kasi kwa sababu sikuwa na malengo mengi, alafu nimepata pesa nyingi. Na mtu ambaye hujazoea kushika pesa nyingi lazima kichwa chako kiende kasi. Nilinunua vitu vingi sana, hata ambavyo vingine havina hata maana. Vitu vingi. Kuna nyakati hata nampa mtu kwa mfano pesa hivi alafu naogopa. Yaani sio kwamba naogopa, yani nasahau wakati mwingine kudai change, yani kuchukua change. Hii kwangu mimi ilitokea. Namshukuru Mungu niliweza kununua magari mawili, moja kama ile jirani alilonipa ushauri, nilitafuta Costa, alafu nyingine nikatafuta gari ndogo tu ya kawaida. Lakini sasa yote sina tofahamu wa magari, mimi sijui kuhusu magari, sijui chochote kuhusu magari.
Kwa hata hii gari ndogo ambayo nipo nayo huku kijijini pia ni mtu tu nimempa kiasi cha pesa kwa muda fulani anielekeze, anifundishe na ataniendesha popote napotaka kwenda. Haya anatueleza dada anaitwa Tina katika safari ya maisha yake. Tina anazidi kushare nasi mengi ambayo anakutana nayo katika maisha yake. Tina anasema safari ikaendelea siku ya 16, kweli siku imefika, sikuwa na zile pesa hata kidogo. Sasa kazi inakuja. Yupo dereva ambaye nilitamani anipeleke kwa yule bibi, lakini nikasema sasa atakaponiendesha mpaka kule atajua siri zangu. Na bibi waliniambia mtu yoyote asijue hii siri. Na niko makini kweli kwenye masharti, niko makini sana, niko makini, huwa sijisahau hata kidogo, naogopa eti, nipo makini sana. Sasa mimi siku zilipofika, ile siku ya 16, mimi nikaamua sasa niende, lakini nilitumia usafiri mwingine kabisa, mpaka huyu mtu akashangaa, akasema, vipi dada, mbona utumii gari yako? Nikamwambia hapana, najiamua tu kujipa mazoezi, kwani kuna ubaya? Yawezekana hata wewe hapo ulipo ushawahi kuhisi mtu mwenye hizo tabia. Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, tuko tunapishana, tunatembea, lakini watu baadhi wanaishi kwa mipangilio yao, huwezi kujua. Hata mimi pia ukikutana na mimi barabarani na kujibu nafanya mazoezi, wewe unaweza kaamini nafanya mazoezi, kumbe nipo katika masharti yangu. Na magari yote yapo mawili, lakini sikutumia gari. Wapo ndugu walioshangaa na wengine kuniuliza, Tina, tangu mume wako amefariki umeenda kasi sana, umebadilika kwa kasi, maisha yako yamebadilika kwa kasi. Wakasema kuna kitu umekifanya, lakini kama unahusika na kifo cha mume wako, Mungu atakuchapa fimbo. Mimi nikamwambia hayo nyie mnasema, lakini mimi ni mpambanaji. Wakasema wewe ni mpambanaji, lakini si kwa haraka hivyo. Ni wapi umelima ukavuna ukauza mazao ukapata pesa nyingi kiasi hicho? Hebu tuonyeshe. Na ni nani uliyefanya naye hizo kazi ukapata naye hizo pesa? Wakati umemaliza kuzika hata wiki mbili bado. Watu walizungumza maneno. Ndugu zangu pia walisema maneno. Lakini mimi sikuangalia nyuma. Haya yote niliyapokea. Mimi ukweli naujua mwenyewe. Kwanza mimi najua sikumuua mume wangu. Mume wangu alikosea masharti mwenyewe, yeye mwenyewe, kwa sababu siku ile nilimwambia tubebe pamoja kile ambacho tulikiona, ambaye ni mtoto kwenye kisalfeti kule njiani, hakutaka na alibadilisha njia. Sasa ingawa watu wanasema hivyo, lakini mimi ndo naujua ukweli. Mimi sikumuua mume wangu. Hata kama njia anazopata pesa ni njia ambazo zinaonyesha zina uhusiano na kifo cha mume wangu, lakini mimi sikuhusika na kifo, yani sikumuua mume wangu mimi kwa mikono yangu. Haya anatueleza Tina. Tina anasema siku ile mimi nikafunga safari nikaenda mpaka kwa huyu bibi. Baada ya kufika ni mbali, ni mbali sana. Lakini baada ya kufika bibi huyu alinipokea. Akaniambia hongera sana Tina. Hongera. Tangu siku ya kwanza umefika na yule mume wako, nilikuona wewe ni binti ambaye una ujasiri sana. Nilikutazama tu nikajua wewe utafika mbali. Tina, wewe utafika mbali, utakuja kuniambia siku moja. Karibu. Karibu na kusikiliza Tina, karibu. Hongera sana. Hongera. Nikamwambia asante sana bibi, lakini nakutana na changamoto. Bibi akaniambia changamoto gani? Nikamwambia watu wanasema, watu wananisema sana.
Wengine wanasema mimi nimemuua mume wangu. Bibi akacheka akasema, nikwambie kitu, songa mbele, fanya maisha yako. Hao wanazungumza tu, lakini ukweli wewe unaujua. Tina, unataka maisha mabaya? Unataka maisha magumu? Unataka urudi ulikotoka? Tina, unapokuwa na pesa unapata heshima. Alafu wewe ni mtu ambaye ni msikivu na ni mwanamke jasiri. Lazima nikusaidie zaidi, tena utakuwa zaidi hata yule aliyekuelekeza huku kwangu. Utakuwa zaidi. Fata tu masharti. Nikashtuka kidogo. Nikamwambia bibi, kwani kuna mengine tofauti na yale nilofanya? Akasema, kwani unapotaka mafanikio, kwani unapopata vitu vikubwa, pesa ulizozipata, kwani umeona ugumu gani kwenye hayo masharti? Nikamwambia sijaona ugumu wote. Akaniambia basi tulia. Tulia Tina, tulia unisikilize. Kwanza nakupa hongera, umepambana. Cha pili, kuna kitu lazima ukifanye. Huu ni mtihani wa pili. Nikamwambia lakini pesa zote nimeshatumia. Akaniambia najua, najua. Sasa hapa wewe si tu pesa. Kwanza hebu niambie, unataka kuwa mfanyabiashara ufanye biashara tu hapa kijijini? Mimi nakushauri Tina, toka uende huko mijini, uende kwenye majiji, uende sehemu ambapo kuna mizunguko ya pesa, ufanye biashara. Kwa sababu utakapoanza kwenda kwenye hayo maeneo, hakuna mtu atakayeweza kupingana na wewe. Utaenda kuwa mkubwa zaidi. Lakini usifikiri kwamba utakuwa mkubwa ukiwa hapa kijijini. Ukiwa huko kijijini kwako hutokuwa. Nenda mjini, nenda katanue fursa, katanue biashara zako, utapata pakubwa zaidi. Kwa sababu hakuna sasa hivi ambacho kwako kitakataa. Hakuna kitakachokataa. Naweza nikakupa hata pingili la miwa hapa, ama mche wowote, ukaenda kuotesha pale kwako kwenye nyumba yako nje, itastawi, itaota maradufu mpaka utaniambia. Hata nikakupa kisamvu sasa hivi hapa, nikakupa miche mbalimbali, nikakupa miche ya miti mbalimbali uende kuotesha, hata uweke kwenye udongo upi, lazima utapata. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa uko vizuri sasa hivi. Sasa basi, nataka ukapanue zaidi wigo, ukapate zaidi mapato zaidi, lakini kuna kitu cha kufanya. Nikamwambia bibi, ni nini sasa nifanye? Akaniambia, wewe si una watoto 6? Nikamwambia ndio, nina Kurwa, nina Doto, nina mmoja, lakini pia nina watatu. Hawa watatu wa mume wangu ambao alikuwa nao, ambao mimi nimeolewa, alikuwa na watoto nje wakubwa. Hawa ni wakubwa zake na Kurwa, Doto pamoja na huyu mwingine mdogo. Akasema hao ni 6. Nikamwambia ndio bibi. Nakumbuka huyu bibi akaniambia, nao si unatamani wabadilike na wabadilishe, kwa sababu sikufundishi roho mbaya. Hata kama wale watoto haupo nao, unajua walipo, si ndio? Si watoto wa mume wako, nao ni watoto wako. Watendee mema. Watendee mema, ni watoto wako, jumla 6. Lazima waishi maisha mazuri. Sasa hivi maisha yako ni mazuri, si ndio? Nikamwambia ndio bibi. Sikujua kwa nini ananiuliza haya maswali. Sikujua, sijui. Akaniambia kuhusu ndugu, una dada zako na una kaka zako. Nikamwambia ndio bibi. Akaniambia sasa nataka ufanye kitu. Katika mmoja wa ndugu zako, mdogo wako wa kiume. Nikamwambia ndio bibi. Tengeneza mazingira ya kumvuta. Nikashtuka kidogo. Nikamwambia bibi, sijakuelewa. Mazingira ya kumvuta, kumvuta kivipi? Akaniambia Tina, tengeneza mazingira ya kumvuta mdogo wako wa kiume. Akamtaja mpaka kwa jina.
Nikamwambia bibi, namvuta kivipi? Akaniambia taratibu, tulia basi, tulia Tina, tulia nikuelekeze. Huyu mdogo wako yuko vizuri sana. Mdogo wako ana nyota kali. Mdogo wako ana mvuto, sema haujaanza kutumika mvuto wake. Nyota yake haijatumika popote pale, lakini ana nyota kali sana kuliko wewe. Mvute karibu kwa maana nzuri tu. Tengeneza mazingira ya popote unapoenda, popote unapotembea, uwe na mdogo wako. Maisha yako unapoishi, uwe na mdogo wako. Huyu atakusaidia sana kwenye mambo yako yote. Nikamwambia, unajua vijijini bibi, vijana wadogo wakishapata nguvu wanaoa mapema. Sasa huyu mdogo wangu yeye tayari ana mke, ana familia. Bibi akaniambia hilo mimi sitaki kujua. Huku kwetu hakunaga samani, hakuna bahati mbaya, wala hakuna sikujua. Nachokwambia, tengeneza mazingira ya kuwa na mdogo wako. Ukitoka hapa leo atakubali tu, mdogo wako atakubali. Tengeneza mazingira ya kuwa na mdogo wako, alafu utaona ni nini ambacho nataka nikueleze. Haya ananieleza huyu bibi hii siku nilipoenda. Mambo mazito haya, mambo magumu. Tina anasema. Unaendelea kufuatilia mkasa wa dada yetu anaitwa Tina, lakini pia tunawezeshwa na Vodacom Tanzania. Hawa Vodacom ndo marafiki zangu wa dhati kabisa ambao wananiwezesha mimi kukuletea wewe swaiba wangu mwingine ambaye umeamua kunisikiliza sasa hivi kupitia pa Radio Kili FM. Vodacom wanatuambia sasa hivi wametuletea Voda Bima, na kikubwa zaidi Voda Bima inakuletea kifurushi cha Faraja Yangu ambacho kinajumuisha faida za huduma zote kwenye bima. Hii ni afya, yani ajali, tunazungumzia kulazwa, maisha kwa gharama nafuu kabisa. Na hii ni Faraja Yangu, kifurushi ambacho kinapatikana katika Voda Bima. Ni rahisi sana. Linda afya yako na Voda Bima, faidika leo bima ya ajali, bima ya kulazwa na bima ya maisha. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua huduma za kifedha, kisha chagua Voda Bima na ulinde afya yako na ya familia yako. Tunazidi kumfuatilia dada yetu anaitwa Tina. Tina anasema mambo haya ni mazito sana kuyasikia, lakini mimi nilianza kusema jamani, sasa mimi naongea mwenyewe wakati naendelea kupata maelekezo kwa bibi. Bibi akaniambia mimi sina la zaidi la kuzungumza, lakini wewe nenda kafanya hayo nilokuambia. Ukishakamilisha kuweka ukaribu na mdogo wako kila kitu, basi nitakwambia cha kufanya, utarudi nitakuelekeza kingine na utafanikiwa mpaka utashangaa. Haya anatueleza Tina, anasema mimi niliondoka kwa bibi na bibi akaniambia nenda ukafanikiwe. Usisahau haya mambo ni siri, sije ukamweleza mtu yoyote chanzo cha mafanikio yako. Nyamaza kimya, funga mdomo, usiseme chochote, usiongeongee, nyamaza kimya. Utazidi kupata makubwa na mazuri, utamiliki, utamiliki, utamiliki tu. Utapata chochote unachokitaka, utapata. Kamfate mdogo wako. Basi mimi niliondoka, lakini wakati niko njiani nilikuwa na tafakari sana. Nikasema safari hii nilianza mimi na mume wangu, mume wangu akafariki, nikaja sasa safari za huku zimekuwa ni za mara kwa mara. Ninaanza sasa kushangaa, lakini pesa huwa nazipata. Kuhusu pesa nazipata, na utamu wa pesa unazidi kunifanya nizidi kuthubutu, yani nisiogope, niendelee mbele, niendelee mbele, niendelee tu, niendelee tu, nisiogope. Jamani, sikwambie mtu, pesa ni tamu. Pesa, ukishika pesa na ukiona kabisa umeshika pesa na inakubadilisha, pesa ina nguvu, pesa ina ushawishi. Mimi nimempoteza mume wangu, lakini sikuwahi kuhisi nina gepu, sikuwahi kuhisi kuwa nina upungufu katika maisha yangu, kwa sababu nina pesa.
Ndiyo, watu wanasema pesa haiwezi kukupa kila kitu, lakini kwa mimi nilikuwa maskini wa kutupwa, pesa imenipa kitu, pesa imenipa vitu, pesa inanifanya nitabasamu, pesa. Haya anatueleza Tina, anasema nikarudi nyumbani, nikafunga safari kwa ajili ya kumfuata sasa mdogo wangu. Mdogo wangu yuko mbali, yuko kijiji kingine, ni mbali sana, mbali sana. Nami nilimfuata mdogo wangu pamoja na huyu dereva wangu. Sasa hivi mimi Tina nilikuwa maskini, mimi niko pembeni, mtu anaendesha gari, yani mimi naendeshwa popote napoenda naenda. Pesa inapopungua napata pesa.
Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kucomment, kushare na kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Kijumbe Brand TV.
Ile gari yangu ambayo inafanya kazi mjini, ile Costa, I say, inazalisha sana. Nimempata dereva mzuri, yani napata kile nachotakiwa kukipata kwa wiki ama kwa siku, napata mahesabu yangu vizuri. Kwa hiyo mzunguko wangu uko vizuri wa pesa. Mimi nikaenda kwa mdogo wangu, ni mbali sana, lakini nilifika. Nikafika salama. Mdogo wangu alishangaa kuniona, akaniambia, ni wewe dada Tina? Ni wewe Tina? Tina umebadilika kwa muda mfupi. Nakumbuka kwenye msiba wa shemegi, yani gari ni yako. Nikamwambia ndiyo mdogo wangu, tutaongea bwana, mbona unashangaa sana? Akaniambia dada, lazima nishangae. Hebu ngoja kwanza, hivi vitu nimevishangaa kwa sababu ni muda mfupi dada. Akaniambia utashangaa zaidi, hujaenda nyumbani, pamebadilika mdogo wangu. Akaniambia dada, unafanya nini? Nini umefanya hicho kwa haraka hivyo? Mbona kijijini maisha ni magumu hivyo? Umewezaje wewe? Akaniambia sasa ndo utajua mambo mazuri hayataki haraka mdogo wangu. Mambo mazuri hayataki haraka. Nikwambie kitu kizuri mdogo wangu, tutaongea. Basi tukaketi, nikamuona wifi yangu ambaye ndo mke wa mdogo wangu huyu tena. Basi mambo yakawa mazuri, tulifurahi, tulikula, tukacheka, tukafurahi. Ndipo nikaanza kumpa ile ajenda yangu, nikamwambia sasa mdogo wangu, imefika hatua na wewe pia ule matunda ya dada yako. Na wewe pia nilipo uwepo, utaki maisha mazuri. Akaniambia dada, unajua mimi nafikiri ungenipa njia za kuwa kama wewe, ungenipa njia za kupata pesa ulioipata wewe, lakini sio mimi tena ni kugandegande. Unajua dada yangu ndugu lawama eh? Nikamwambia kwangu mimi sio lawama, kwangu mimi wewe ni baraka, kwangu mimi wewe ni lulu, hata sio lawama, presha yako tu. Sijawahi kumchoka mtu. Mimi nataka tuondoke hapa tukaishi kwangu. Mdogo wangu alishtuka akasema, dada hapana. Dada mimi sasa hivi huku nimeshajiwekeza vitu vyangu nafanya. Dada mimi huku ni fundi, ninapataga kazi, napata tenda. Kuna kipindi unakuta tunapata tenda tunaenda mpaka Dar es Salaam. Sasa uone dada kama utakuwa umeniweka kwenye kachumba kamoja ambapo sitaweza tena kufanya shughuli zangu, na unajua nina mke na watoto sasa. Nakumbuka nikamwambia hata mimi na watoto 6 na sioni shida, wote wanapata matumizi mazuri. Unajua watoto wangu wale watatu si wa kuwazaa mwenyewe, ni wa mume wangu, nilimkuta nao, lakini nimeshawachukua nao, naishi nao. Kwa hiyo ni vile hujafika nyumbani, twende. Nakumbuka mdogo wangu alikuwa anakataa, lakini nilimshawishi. Nakumbuka hata bibi aliniambia atakubali tu kimshawishi vizuri. Basi nikamshawishi, hatimaye mdogo wangu akakubali, lakini akaniambia, dada, mimi nilikuwa natamani siwezi kumwacha mke wangu, kama itafaa basi naomba niende na mke wangu. Mimi nikamwambia haina shida, lengo langu mimi nimpate mdogo wangu, hakuna shaka. Fungeni nyumba, pakieni nguo zenu, twende. Mdogo wangu alifurahi, wifi yangu akafurahi, watoto wake wote nikawabeba. Tukaingia kwenye gari, Gari ikawashwa, tukaondoka. Haya anatueleza dada anaitwa Tina. Safari mpaka nyumbani kwangu. Tina ametuamini na kutufikishia mkasa wake na kunitafuta mimi Kijumbe Brand kwa ajili ya kuwaleta kwako kupitia pa Radio Kile FM 87.5. Huyu ni dada yetu anaitwa Tina. Tina ana mengi ya kushare nasi. Niliona nimefikia hatua ya kutimiza ile ahadi, nami siku iliyofuatia mguu wangu mpaka kwa yule bibi mtaalamu kwa ajili ya kumwambia agizo lake nimelikamilisha. Nini ambacho bibi anataka kuniambia? Huwezi amini, siku nilipofika kwa bibi, bibi alinitazama. Nikamwambia bibi, nimekwisha kamilisha ule mpango ulioniambia. Bibi akaniambia, Tina. Nilisisimka kitu ambacho bibi alinieleza. Sikuamini macho yangu, sikuamini kila ambacho nakisikia. Mwili wangu ulisisimka. Nikamwambia bibi, bibi akasema lazima. Ni nini bibi ambacho amemwambia Tina mpaka akasisimka katika maagizo ambayo ameyatimiza kuleta ndugu zake katika ile nyumba? Mimi naomba kesho tuweze kuonana hapa hapa kuweza kujua bibi alimwambia nini Tina. Ni nafasi kubwa ya kutaka kujua. Yes, kesho tukutane hapa. Mimi ni yule nahodha wako, swaiba wako, naitwa Kijumbe Brand. Nanipata vizuri kabisa.
Asante sana kwa kusikiliza. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kucomment, kushare na kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Kijumbe Brand TV.